Asanti sana, ni mimi wenyu tena, ripota wenyu Kaka Vini. Basi bila kupoteza wakati, tumeshinda tukitembea Kenya mzima tukipatana na vijana na tunaweza kuwatunukia ama tunaweza wanachama wanaweza tunukia vijana wetu wa Kenya zawadi. Bila kupoteza wakati, tuko na kijana barobaro, kijana mtanashati, kijana mlibwende ambaye anajulikana kama nani hapa?
MC.
MC, basi unafanya shughuli gani hapa? Tunaona ni kama tumekupata kwenye hali yako ya shughuli. Unafanya nini hapa kama MC?
Shughuli ni mingi, mwendeshaji bodaboda, tena businessman wa maembe.
Ehe. Aha. Na wewe ni businessman.
Yeah.
Asante sana. MC, bila kupoteza wakati, je, ukishinda ama ukiweza kutunukiwa mita moja unaweza fanya nini kama MC?
Haya, swali ngumu lakini kwa moyo nina majibu.
Ehe.
Mita moja.
Mita moja.
Kitu ya kwanza ni kuendelea biashara. Kitu ya pili inanifanya kitu ndio tutasema ya sheng imefanya tuomoke haraka haraka kama tukwenda kaa tumeenda.
Oh, kuomoka. Wasikilizaji, kuna lugha natumia Kiswahili sanifu, lakini tukubalishe tuweze kutumia pia lugha yetu ya kumtaa. Kuomoka inamaanisha kutajirika, sivyo? Haya, asante sana. Amesema anaweza tajirika. Familia, utasaidiaje familia ukishinda mita moja?
Familia. Kitu ya kwanza familia iwe mzuri, iko ya security mzuri. Unajua mita moja si mchezo. Akisikia nimeshinda saa hizi, brother napotea.
Aha.
Lazima familia ikuwe kitu ya kwanza na Mungu tena.
Asante sana Wakenya, basi wamekubaliana na wewe. Basi bila kupoteza wakati, mwelekezi wangu, hebu nipatie mita moja, lete mita moja. Kijana barobaro ameweza kujishindia mita yake moja hapa, shikilia mita moja hapo. Mwelekezi wangu, hebu utaweka hapo waangalia ni mshindi wangapi ameweza kujishindia mita yake moja. Asante sana kwako studio, tunarudi sana. Asante sana kaka MC, mita ni yako. Asante sana, thank you very much. Amejishindia mita moja. MC mwenyewe. Na kumbe uko serious bwana, eh. Utasaidia familia. Utasaidia familia.